Mwanza umetoka saa ngapi?
Mwanza mimi nimefika stendi pale saa 1. Sema gari niliyolipata nilikuta Fiesta ndio inatoka, wakasema gari imejaa.
Asubuhi.
Nikapanda Tata na yenyewe haikuwa na abiria mpaka ijaze. Nimetoka Mwanza saa 3.
Saa 3. Na hapa umeingia saa ngapi?
Saa 6.
Niambie sasa maana tumeonana. Kwenye simu sasa. Unacho cha kunambia niambie.
Mimi jamani, sina cha kusema, bali naomba tu Mungu na mimi anisaidie, maana ni miaka mingi kama ni karanga nimekula.
Karanga.
Nilianza ile niliyomtumaga mdogo wangu akaja akanichukulia 49.
ARV umetumia miaka mingapi?
17 toka 2007, 2008, 2007 ndio nimegundua tatizo.
Miaka 17.
Miaka 17 inafika kama sikosei.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
Ile dawa nilio kutumia nikiwa ya Kahama inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana, kwa sababu kwa damu yako na kwa miaka uliokula ARV kwa kutumia siku 3. Na jana nimeona mtu mmoja. Hello. Nzuri, nipe dakika 10 hivi na mtu namzungumza naye hapo. Kuna mtu jana alikuwa amevimba tezi hizi. Alinifuata pale Kahama. Nikampa. Nipe dakika 10. Nikampa hii. Jua jana kanifuata hapa jioni. Tezi zimeisha, ile nyongo yote imeisha na negative nzuri. Sasa damu yako nilivyoiona na inavyosafika, kwa sababu mimi napendaga kutuma hivi vipimo kwenye mitandao, utaona jinsi ilivyo. Kwa kula ARV miaka yote hiyo na kupata majibu haya kwa dakika hizi.
Yaani baada ya kuwa mimi nimekuona kwenye mtandao, mimi nilishatengwa mpaka na mwanaume. Anaingia nyumba hii
Akiwa wanaume wanatenga kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya tabia. Kwa mfano tabia unaweza kuwa na maneno magumu, huwezi kuchagua neno la kumwambia mwanaume.
kwa sababu ya ugonjwa. Hapana dokta, mimi sina maneno magumu. Ningekuwa nina maneno magumu angekuwa alishaniacha tayari.
Anaweza sikuache lakini akakupa likizo.
Lakini niko pale pale. Hapana, kwa sababu ya ugonjwa.
Hapana.
Oh. Ndio nakwambia.
Hakuna mtu anaweza akamkimbia mke wake kwa sababu ya ugonjwa bwana.
Yaani shida ndio iko hapo. Mimi nimepima hili tatizo nimeligundua nikiwa na mimba 2007. 2007 hiyo nilipoleta majibu alikuwa hayupo, alikuwa yeye ni mfanyabiashara na fanya biashara ya ujasiriamali matunda. Kwa ameenda Tanga, alipotoka safari nikamwambia bana, mimi nimeenda hospitali, majibu niliyopewa kliniki haya hapa. Kawaza sana, akasema kweli? Pia yeye rudia sehemu nyingine, nikaenda Aga Khan nikapima 5,000. Majibu yakatoka ni haya haya.
Lakini Mwanza mimi nilikuja kufanya utafiti wa vipimo pale Mwanza.
Mwanza sehemu gani?
Nililetwa na pale pale mjini pale.
Bugando hapo.
Nimefanya, kuna hizi sitaki kuzitaja jina, lakini hizi dunia ina roho, dunia ina watu kweli. Hello. Salamu, nivumilie kidogo na kazi ya mtu mkononi.